Ilikuwa ni kuwaleta wajumbe wa baraza na madiwani waone eneo la UWT, kwanza walitambue kwa sababu wengi hawalifahamu, lakini pia waone shughuli zinazoendelea katika eneo hili na kuwaeleza pia kwamba hili eneo japo tunaendelea na ujenzi, lakini tuliletewa kamgogoro kadogo, na huu mgogoro ulitokana na hawa wapimaji binafsi. Wapimaji binafsi hawaambii watu ukweli. Hawa wenyeji hawajui taratibu za viwanja. Kwa hiyo walivyomtafuta yule mpimaji wa kampuni, kwa sababu anataka fedha, alichofanya alikuja akawapimia upya ili eneo. Ukiingia kwenye mtandao unajua kabisa ili eneo sio la, haliko wazi, linamilikiwa na watu fulani. Kwa hiyo huyo mtu ametuletea mgogoro, lakini ninaamini unaisha kwa sababu sisi tayari hati yetu tunayo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wala hatuna mashaka. Kwa hiyo wale walioibiwa na kutapeliwa nafikiri watamtafuta aliyewapimia ili waweze kufanya shughuli zingine, wampeleke mahakamani aweze kuwalipa kwa sababu alifanya kitu anachokijua.
Mimi kwa kuona juhudi zetu kama UWT nikaona na mimi ni sapoti kazi hii ambayo inafanywa na katibu wetu na mwenyekiti wetu na wajumbe wote wa baraza hili. Kwa na mimi nimechanga matofali 200 yale pale. Niliposikia kwamba tunaanza ujenzi huu, na mimi nikasema ni sapoti na bado nitaendelea kusapoti. Amina. Asanteni sana.
Ninakupongeza sana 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 kwa hatua hizi, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuunga mkono wewe pamoja na kamati yako ya utekelezaji kuhakikisha nyumba ya mtumishi inakamilika tena kwa haraka sana. Natambua kuna viongozi wangu hapa, pia watumishi wengine katika wilaya zote, nalo pia tunalo zima la kuhakikisha kwamba nyumba hizo pia zinakamilika kwa haraka. Kwani natambua kwamba mtumishi anapokaa kwenye nyumba iliyokuwa nzuri, mtumishi anapokaa sehemu nzuri, ataitumikia jumuiya yake vizuri. Mimi leo nimekuja na matofali 1000 na mifuko ya simenti 50.
Dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu kwa Mheshimiwa mbunge wetu Aisha Rose Matembe kwa mchango wake aliotupatia siku ya leo. Tumepokea tofali, lakini tumepokea pia na mifuko 50 ya simenti, lakini tumepokea na cash milioni 1. Lakini pia tupende pia kumshukuru ndugu yetu Martha Gwau, naye ametushika mkono, alituletea tofali 1000, tofali 100, tofali 1000, akatuletea mifuko 20 ya simenti, lakini pia akamlipa fundi shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi. Lakini pia ni mshukuru mjumbe mzito wa baraza. Jamani, mjumbe wa baraza ametoa tofali 200. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini pia ni washukuru wa madiwani waliochangia, madiwani waliochangia. Kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini pia wapo wajumbe wa kamati ya utekelezaji wamechangia. Kwa kweli tunawashukuru sana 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 sana.